Ambalo tulikuwa tunaliangazia na ambalo Rais William Ruto anasema liwe liwalo, ni wakati wa kutekeleza hili, lakini wanasema ni PR tu, ni kitu ambacho anazungumza na sio wajibu wake, ni idara husika pamoja na kiongozi ambaye ni CS miongoni mwa wengine kuhakikisha kwamba hawa wauni walio ndani ya polisi, wale walio nje, wote kwa pamoja wanakabiliwa.
Unajua, ukiangalia hili swala la magenge, Waingereza wanaita goons. Ni kama ni swala la vijana tu wanabeba marungu, wanasumbua watu. Unaweza sema hilo ni swala la idara, unaweza sema hilo ni swala la Waziri Murkomen, lakini ukiangalia kwa undani utagundua hii swala la magenge si vijana, si wazee. Kwanza ukiona vile media ina frame the whole thing, genge ni vijana, youth and all that, na hiyo si ukweli. Ukifanya analysis ni watu wazee 40, 50s, unaona, na ni wale watu kwa maisha wako na very little to lose. You see, kwa nini? Kwa sababu ukiangalia hali ya uchumi imekuwa mbaya, imezoroteka kila kitu. So politicians wamecreate system ya magenge, wanaisustain because they are benefiting from it. So what they want, Kenya wanataka, kuna kitu inaitwa, kwa siasa unafaa una persuade watu, lakini wame replace persuasion na kitu inaitwa intimidation Na chaos.
Na chaos.
Kwa siasa inafaa watu wana debate, mnakutana kwa rally kama politician, unatoa sera zako, mwingine anatoa sera zake. Wame create fear, na the reason why wanafanya hivyo ni kwa sababu profesa hapa anataka kuwa rais. Hawataki profesa aingie kwa kiwanja watu wamsikize. So hii kitu ukiangalia useme genge ni vijana wako huku nje, hakuna kijana ako mahali anangoja kuambiwa enda upige watu. Hakuna hii Kenya, hakuna genge yenye rais anafaa kudeal nayo, na tumefurahi amesema enda kudeal nayo ni politicians. So the goons are not the young men and women, are not the men and women who are outside there causing chaos. The real goons are politicians who've created this system, they're sustaining it and benefiting from it. And president vile ametokea hivyo, hajatokea kudeal na vijana, hapana. President ametokea kudeal na goons who are in parliament, in high places, because ukiangalia waziri mwenyewe alienda parliament akasema politicians wako na genge, vile profesa amesema. Hiyo genge yenye politicians wako nayo, waziri anaweza deal nayo. Waziri hawezi deal na wabunge na waziri wengine wenye wako na hizo magenge. Hiyo ni ya president. Sisi kama Wakenya tukupigia Waziri Murkomen kura, alipigiwa na watu wa Elgeyo Marakwet, akakuwa senator, akaresign, akakuwa waziri. Tulipigia Rais Ruto sisi wote, whether uko Elgeyo Marakwet, uko Migori, uko Ugenya, tulipigia nani? Rais Ruto. Kama kuna watu wamecreate system ya magenge Na minister, cabinet secretary cannot deal with it because there is a culture of impunity sustained by the political class.
Ni wanasiasa.
President akicome out, watu wanaweza sema ni PR. Me, I'm a communication specialist and I know one principle. Communication when made in public increases commitment. So hata kama ni PR ya president, hiyo ni shauri yake. Sasa sisi tunajua alisema atamalizana na hii story ya magenge. Asipomalizana naye, now the buck stops with who? With the president. He talked about it, so we will go back to him.
Kuna kitu ambacho pia mbali na magenge, maafisa wa polisi wameonekana pia kuwa ndani ya wale ambao wanawavamia Wakenya, wale ambao wanakosi hiyo fear miongoni mwa Wakenya wakati ambapo shughuli zinaendelea, aidha maandamano, mikutano ya siasa miongoni mwa mengine.